Nam, kutoka Talent Sport tunaambiwa Senzo afichua Simba kumtaka Kaze. Mimi mwenyewe baada ya kuona story hii nilistuka sana. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unatazama ama unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Habari ambayo ninayo mezani kwangu kupitia Talent Sport ni kwamba tunaambiwa Senzo afichua Simba, afichua dili la Simba kumtaka Kaze. Bwana we, sawa. Ni kwamba mshauri wa uongozi wa Yanga Senzo Mazingisa amefichua kwamba alikuwa kwenye mpango wa kumwajiri Cedric Kaze kuwa kocha wa Simba kuchukua nafasi ya Patrick Aussems, lakini akazidiwa nguvu ya ushawishi. Senzo ambaye alikuwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba kabla ya kutema mzigo na kuibukia Yanga ameweka wazi kwamba Kaze alikuwa ni mmoja wa makocha waliokaribia kuchukuliwa ama kuchukua nafasi ya Patrick Aussems pale Simba. Anasema wakati tunatafuta mrithi wa Aussems, Patrick Kaze alikuwa mmoja wa makocha walionivutia. Nilitamani sana angekuja na kutua pale Msimbazi, lakini baadaye nilizidiwa nguvu na wengine. Kwangu huyu alikuwa kocha bora anayejua kazi vyema, alisema Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Anasema niliona aina ya falsafa yake na klabu ambayo anaifanyia kazi. Sio rahisi klabu kama Barcelona kumpa mtu ajira kama yeye, lakini walimwamini na furahi sasa niko naye hapa Yanga na ameanza kuonyesha nilikuwa na sahihi, kunionyesha nilikuwa sahihi wakati ule, alisema pia Senzo. Lakini bosi huyo alisema ndani ya siku chache angalau sasa ameanza kuona ubora wa wachezaji ukirejea na kuanza kuvutia na kuridhisha uhalisia kumradhi na kurudisha uhalisia wao wakiwa uwanjani. Senzo alisema tangu ujio wa Kaze amekuwa akiifuatilia timu hiyo mazoezini na sasa taratibu anaanza kuona ubora halisi wa wachezaji ukirejea baada ya anguko kubwa hapo awali. Nukuu, anasema naona kuna wachezaji wengi wakianza kurejea katika ubora wao. Hili limenivutia na kumbuka kocha ana siku chache hapa na hii timu, wengi hapa walikuwa wanapotea kwa kuanguka katika viwango vyao. Hili liniumiza sana kila nilipokuwa naliona. Anasema unajua wadhamini na klabu walisajili wachezaji bora ambao hapa kati hawakuwa na kocha sahihi. Kila mchezaji aliyekuwa ukimwangalia alikuwa anacheza kwa uwezo wake binafsi. Na kweli sema alikuwa anacheza kwa uwezo wake binafsi. Lakini anasema anaamini hata washambuliaji wao muda si mrefu watarudi katika ubora wao wa kufunga zaidi mara baada ya kuanza kushika kile ambacho kocha anataka wakifanye. Alisema Yanga ina washambuliaji wazuri ambao watakuwa na nguvu kubwa katika kufunga ndani ya siku chache zijazo endapo watashika kwa haraka mafunzo ya Kaze. Anasema huyu Kaze ndiyo maana klabu ilielekeza nguvu kwake, ni kocha ambaye atairudisha klabu hii enzi zake za kutamba kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, aliongezea Senzo ambaye ni mzoefu wa soka la Afrika. Ni kwamba kuanzia mambo kama hayo basi Yanga itakuwa vizuri. Kaze huyo anakwambia mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga lakini pia na wale ambao wanaipenda kuisapoti Yanga basi waiunge mkono. Hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasemeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24 lakini pia siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa za michezo na burudani muda wote, wakati wote tunakuwa na wewe. Hivyo subscribe, share, comment, like ili tupate mchango wako. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka Hii ni Talent Sport ya Talent Online.